Asante.
Dokta, nimekuja, nadhani hali yangu wenyewe unaiona.
Yeah.
Nilikuja nina shida moja. Shida kubwa ni mume wangu hataki kuja kupima hapa. Tuje kwanza kliniki. Wakati kwenye tangazo mlisema kwamba tunatakiwa tuje wote.
Ni kweli hilo tatizo la mume wako, wanaume wengi wanalo hilo tatizo. Sasa cha kusaidia, hebu nipe namba za mume wako.
06 57 61 19 85.
6 57 61 19 85. Mume wako anafanya kazi gani?
Ni bodaboda hapo shele.
Ah, boda boda. Kwa maeneo haya Basi sawa.
Ni hapo shele ndio.
Anaitwa nani?
Joel.
Hello? Naongea na Joel eh? Okay, sawa. Sasa ukipandisha huku juu kuna dispensary imefunguliwa mpya mpya, unaifahamu? Aha, okay. Sasa hebu njoo hapa, kuna mteja mara moja, nataka umpeleke mezani hapa. Ah, okay, sasa hivi eh? Ah, okay, sawa sawa. Anakuja. Sasa wewe nenda kwenye chumba kile pale.
Nakuja. Aha.
Ehe.
Haya, dokta.
Kwema kabisa.
Baba, mama ndio Joel?
Habari safi kabisa. Eh, ndio mimi.
Ah, okay, sawa. Na abiria hapa, ngoja nimuite. Hebu njoo.
Wewe hapa umekuja kufuata nini?
Ah, subiri Joel. Ngoja kwanza. Joel, mimi ndio nimekupigia simu. Unamfahamu?
Wewe unamfahamu ni mke wangu hapa kaja kufuata nini?
Aha, sawa. Sasa Joel, huyu kama ni mke wako, kwa nini anakwambia mje kwanza kliniki unamkatalia?
Hayo mambo kaka, mimi nishakataa dokta. Tangia mwanzo nishakataa.
Lakini ni muhimu mume wangu.
Wewe.
Ah, Joel. Joel, nisikilize. Unajua kwa nini tunahitaji na nyinyi mfike kwanza kliniki pamoja na mama?
Hapana.
Ili kucheki afya zenu. Kuna mambo mengi sana, sawa, lakini kubwa cha kwanza kabisa tunataka mkifika wote wawili kliniki, sawa, tunataka kujua afya zenu kiujumla. Eneo kwamba je, kuna maambukizi? Mfano kuna maambukizi yako ya aina nyingi, maambukizi ya HIV, sawa. Na unapopima pale unaangaliwa kwamba je, mna magonjwa ya maambukizi? Kama mnakuwa na magonjwa ya maambukizi hususan na HIV, baba au mama, kuna elimu ambayo mnapewa ili kwenda kuishi salama. Nafikiri pia hata elimu ya chakula kama unavyoona, unaona kuna elimu ya chakula mtoto akiwa tayari amejifungua. Kwa hiyo tutazidia kupeana elimu. Tunawaita hivi ili kujiandaa kipindi mama yuko katika hali hii, vitu gani ambavyo muweze kuviandaa kabla ya kujifungua. Umeelewa? Kuna vitu gloves, kuna nini, vitu vingi. Sawa. Na vipi, mko tayari kwa hiyo kwa ajili ya kwenda kucheki afya yenu?
Kabisa, tupo tayari.
Kabisa eh?
Kabisa tupo tayari.
Sawa, kama mpo tayari, ninashukuru. Nafikiri mkienda chumba kile.
Ah, usijali.
Haya, dokta.
Ongeza sana mama, sababu wa mama wengine utasikia mume wangu kasafiri yuko Dar, kumbe hapana, yupo.
Usijali.
Na wengine tungewapata kama 10 kama nyinyi mnakuwa mnafanya hivi vizuri. Piga simu tu.